Kinachoendelea kuzungumzwa mpaka muda huu ni baada ya mlipuko uliochukuliwa kwa feedback kubwa ya kuweza kupata uthibitisho ni mlipuko uliotengenezwa na nchi gani ama kombora liliweza kutumwa kwa njia ya ndege, ambapo wanaona kwamba anayehusika hapo bila ya kupepesa macho ni Muisrael, na pia anayehusika na chokochoko ya kuwachonganisha na kuwaletea unafiki bwana, mpaka sasa hivi anayebainika ni Trump, ndo ambaye amekuwa aking'ata na kupuliza, amekuwa akiendelea kumtia sumu mwamba Israel ambaye anajua kabisa ni mdau wake wa kibiashara ambaye anauziana naye sana bidhaa na silaha nzito ambazo amekuwa akizimiliki mwamba kutokea Marekani, bwana Trump. Na huku Iran na wao kama wao bado wakiwa katika wakati mgumu sana baada ya nchi ya Israel kuweza kuwafanyia unyama uasidi kwa kuweza kuwateketeza na kuendelea kuangamiza na kuwateka hata baadhi ya viongozi na kuangamiza pia hata baadhi ya wanajeshi kutokea katika nchi yao. Na ndio maana sasa hivi jambo linalozungumzwa, jambo ambalo mpaka muda huu bado halijapata mwafaka, halijaonekana na halijajulikana kibindoni kwamba ni nini kinachofuata ama ni kitu gani kitakachochukuliwa kama sehemu ya hatua baina ya nchi ya Israeli pamoja na Iran. Ila cha msingi tukutane kwenye ushauri, maoni dhidi ya nchi ya Iran pamoja na Israeli kwa hiki kinachoendelea kuendelea katika mambo kadha wa kadha ya kivita.